Nini?
Kwani watu hawajui sheria?
Umefungwa. Au asilimia kubwa watu hawajui sheria za mpira wa miguu.
Penalty sio penalty.
Au unaniuliza mimi sasa?
Tena, eh? Penalty sio penalty.
Kwa mpaka sasa hivi
Yaani mpaka saizi Pascal hujanijibu.
Wewe nisikilize tu, nisikilize.
Penalty sio penalty.
Nisikilize.
Oho.
Mimi kwa sasa hivi naweza nikatoa majibu kwa sababu nilikuwa na muda wa kuangalia na kurudia.
Ndio mimi nakuulizaje? Kwa sababu issue sio muda. Issue mpaka saizi mechi ile mechi mpaka ya makaribu, kwa sababu ile mechi imeisha ilikuwa saa 3 kasoro.
Yeah. Masaa 24 na karibia, yeah. 3 kasoro. Yeah.
Ile mechi imeisha. Mpaka saizi wewe jibu la penalty au sio penalty una?
Mimi silipata muda wa kurudia. Mimi silipata muda wa kurudia.
Ndio maana nasemaje? Tukio limepita linakaribia masaa 24, linakaribia siku moja. Lakini mitandaoni bado watu wanabishana.
Ndiyo.
Mimi nakuuliza wewe ambao umepata muda wa kuliangalia, bado una take time kunijibu. Penalty sio penalty?
Ni penalty.
Kwa nini penalty?
Mchezaji aliukuta mpira kweli. Kwenye ile tukio aliukuta mpira, lakini kwenye kukuta mpira baada ya kuondosha ule mpira kwenye ile eneo, mguu wake ulienda ukamkuta tena mchezaji wa Simba Sports ambaye alikuwa naye kwenye tukio. Kwa hiyo kuondosha mpira haimaanishi kwamba ndo ucheze foul. Kwa hiyo tafsiri ya mwamuzi ilikuwa kwamba sawa, jamaa mpira ameukuta na ameugusa. Na hata uelekeo ulibadilika wa mpira, si ndio? Lakini mwisho wa siku alicheza foul. Sasa mtu akicheza foul kwenye lile eneo tafsiri yake ni nini? Yani mtu ameshacheza foul kwenye eneo.
Mkusanyiko wa matukio yanavyosogezwa. Ligawa tukio la mwanetu Che Malone mechi na Al Tripoli, tukio ambalo lilisababisha utata kwenye ile mechi.
Yeah.
Nafikiri ni moja ya tukio ambalo pia ilisababisha mpaka waamuzi wakapigwa.
Yeah.
Utofauti wa yale matukio kwa mtu wa kawaida kwamba kwa nini ya Che Malone haikuwa penalty?
Yeah.
Kwa nini ya jana imekuwa penalty?
Jibu ni moja tu. Mwamuzi wa Simba versus Al Tripoli alikosea. That's it. Ile ilikuwa ni penalty, ya jana pia ilikuwa ni penalty, tena bila hata kupepesa macho.
Alikosea. Penalty.
Kwa sababu moja. Salmin Hoza, kwanza turudi kwenye basics za mpira. Hamna kocha duniani atakuambia ukafanye tackling kwenye box.
Of course.
Hayupo. Yani hamna, kwa sababu risk ya kufanya tackling kwenye box ndio kile kilichotokea jana.
Ile huwa ni hesabu.
Yani tena unaweza ukafanya tackling, lakini kama unaenda kufanya tackling yoyote hakikisha una asilimia kubwa za kuugusa mpira. Salmin Hoza na Zimbwe Junior walikuwa wote kwenye 50-50. Na ndio maana baada ya touch ya Salmin Hoza ukafata nitoke angalia namna direction ya mpira ulivyoenda, bado Zimbwe naye aliugusa mpira ukawa ni kama mwamuzi angeacha pale, ina maana angeitafsiri kama goal kick, kwa sababu Zimbwe naye alikuwa na touch kwenye ule mpira.
Ukafuata mwili wa
Sasa kwenye sheria ya foul iko hivi, yani ukiugusa mpira haikugarantii kama hujacheza foul. Na ndio maana kabla ya kuongelea ile tukio la jana nitakupa mfano mmoja. Kuna matukio, mfano mzuri, tukio lisha kutokea, Simba walihusishwa kwenye hilo tukio, Simba versus Tanzania Prisons. Nurdin Chona kama sio Jumanne Alfadhili aliuosha mpira. Alienda mpira kwenye 50-50 akaubutoa ule mpira.
Ni Jumanne.
Lakini mguu ulibaki juu ukaenda kumdondokea mchezaji wa Simba. Sikumbuki jina alikuwa nani, lakini ule mguu wake baada ya kuubutoa ule mpira, mguu wake ukaenda kumkuta mchezaji wa mwili wake ndio uliosababisha Mohamed Hussein kudondoka. Yawezekana Mohamed Hussein kwa sababu hajaumia, hajavunjika, ndio maana watu wanaona ile haikustahili kwa penalty. Lakini angalia contact ya Salmin Hoza na Mohamed Hussein ilivyokuwa kwa kiasi kikubwa, kwamba Mohamed Hussein baada ya kupigwa ile contact ndipo akadondoka. Kwa hiyo ile labda kwa sababu ndio imetokea kwenye box, lakini tuondoe ile box pale, tulitoe lile box la penalty, tuirudishe ile foul eneo la katikati. Hamna mtu atakwambia ile sio foul. Kila mtu atakwambia ile ni foul. Lakini kwa sababu tu imefanyika ndani ya box, mtu anataka tusitafsiri kama foul kwa sababu naona ni adhabu kubwa penalty.
Kukataa.
Kwa sababu sisi tunasema kaucheza mpira hamna faulu.
Sasa yeah. Yes, hamna foul. Sasa tuje kwenye sheria ya penalty. Faulo yoyote ile itakayofanyika kwenye box ni penalty. Kwa hiyo ile kwa sababu ni foul, automatically imefanyika ndani ya box, inakuwa inatafsiriwa tu easy kama penalty.
Imeisha.
Kwa hiyo mimi mtu anayesema ile sio foul kwa sababu Salmin Hoza aliugusa mpira, anasahau kitu kimoja tu. Kwenye sheria ya fouls and misconduct, mtu ukitumia matumizi makubwa ya nguvu au ukiingia bila kujali usalama wa mchezaji mwenzio, hiyo tu itatafsiriwa kama foul. Haijalishi uliugusa mpira, haijalishi haukuugusa mpira. Na ndio maana kwenye sheria hiyo hiyo kuna kipengele kinasema pale, kama mtu ataingia na miguu miwili, double feet challenge, umguse mpinzani, usimguse mpinzani, utapewa kadi nyekundu kwa sababu umeingia katika mazingira hatarishi.
Double feet, yes. Ndio kadi nyekundu. Au tackling from behind.
Yes, au tackling from behind. Yani uguse mpira, Usiuguse, inatafsiriwa kama foul. Kwa hiyo kile kilichofanyika jana pale ni foul, na foul yoyote kwenye box ni penalty.
Nsajigwa, hilo la penalty tuachane nalo. Development ya Simba kama team, tumesikia pia mipango yao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwanza kwa assessment ndogo, graph ya Simba inaenda inapanda?
Yeah, inawaona ambao tumewaona wote kwa sababu mwanzoni walikuwa watu waoni.
Yes.
Ilikuwa dhidi ya Yanga. Kitu ambacho tulikiona siku ile ilikuwa tu ni hali ya kujitoa uwanjani, kwamba tuliona walikuwa muda wote wanakimbia kutoka kwa timu ambayo ilikuwa na abiria wengi msimu uliopita ila Benchika, ambao ukiona wachache sana ndio walikuwa na matukio wanahusika, lakini ile mechi ya Yanga walikuwa wanakimbia sana uwanjani. Inawezekana wasingekuwa vile, maybe wangeweza kufunga magoli mengi, lakini walikita kitu tofauti. Na pale baada ya ile mechi, maswali ambayo watu wengi waliondoka nayo ni namna gani ambavyo timu itatengenezwa itacheza kama timu.
Yeah.
Kitu ambacho mpaka muda huu kadri mnazidi kwenda naona kinaongezeka na amefanikiwa sana kuanzia eneo lake la ulinzi mpaka eneo la katikati. Kitu ambacho unaona bado kimesalia, na nikimsikiza hata mwenyewe anasema yupo kwenye asilimia almost 50 mpaka 60. Eneo ambalo bado naona bado anaendelea kupata tabu ni eneo lake la mwisho.
Mshambuliaji.
Yes, na kwa sababu moja tu, mshambuliaji kiongozi amempata. Ateba kwa mimi kwa nilivyomuona tangia alivyokuwa FM Raji alikuwa anatokea pembeni sawa, lakini kimo chake, uwezo wake kupokea mpira katikati ya madefender, nguvu zile, miguu yote anapiga, uwezo wa kuwapunguza madefender, utulivu, sina shida naye. Lakini ambacho kinamsumbua sana upande katika wale viungo wake watatu washambuliaji, mchezo wao una shida. Upande mwingine huu ambao sisi anacheza Kibu una shida, lakini kuna upande mwingine huko umekuwa na tabu sana. Kuna muda mmoja Shomotale ambaye ndo alikuwa inawezekana kwenye pre-season ndo alikuwa anamuaminisha na alikuwa anamtumia sana, lakini hii haijalipa. Kuna eneo ambalo limepunguza sana ufanisi eneo hilo, kwa sababu unakuta kikosi kimekuwa kinabadilika badilika sana upande huu. Unakuta leo mfano jana alianza na mastreka wawili. Kuna muda alikuwa anacheza na Edwin Balua, kuna muda alikuwa anacheza na Awesu Awesu. Kwa ukiangalia bado hakuna maelewano kati ya viungo watatu washambuliaji pamoja na mshambuliaji. Ndio maana unakuta kuna muda labda kiungo ameachia pasi lakini
Tunaenda katikati.
Yaani ukimwangalia Jean Charles Ahoua profile wise anafanana na Stefan Aziz Ki.
Yeah. Aziz Ki
Yaani ni watu ambao wao pia kuna muda wanaitegemea system ili sasa wainufaishe awe mchezoni.
awe mchezoni.
Yaani Jean Charles Ahoua sio mtu ambaye utamtegemea sana timu haina mpira, yeye pia anautaka mpira. Alafu kitu ambacho anakifanya kwa ubora ni maarifa yake ya mpira. Ana uwezo wa kupiga pasi sahihi, ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, lakini kumwambia bwana Jean Charles Ahoua sasa sisi tushazidiwa hapa, hebu tuchezeshe wana, wewe ndio uwe unazunguka, nenda kulia, nenda kushoto, chukua mpira hapo, utamkataa.
Tuchezeshe hapa juu.
Clatous faida aliyokuwa nayo, Clatous alikuwa ni playmaker mzuri kwa sababu moja. Clatous ukimtoa pembeni, Clatous anakuofa vitu viwili. Unajua kuna wachezaji wa aina tatu. Kuna mchezaji ambaye ana skills, kuna mchezaji ambaye ana technical abilities, alafu kuna mchezaji ambaye amejumlisha vyote. Skills ni ufundi.
Ufundi.
Vyenga nini, fundi sana. Technical abilities ni maarifa ya mpira, ndio akina Stefan Azizi hao. Alafu kuna watu wana vyote viwili, ana maarifa alafu ana ufundi. Sasa Clatous ana vyote viwili, ana maarifa na ufundi. Kwa hiyo sasa Jean Charles Ahoua yeye ufundi hana, lakini ana maarifa ya mpira. Kwa hiyo ukitaka sasa uwe na playmaker kwenye timu yako ambaye hana ufundi mwingi mguuni, ana maarifa, automatically atakuwa na kuchelewesha, sababu yeye pia anasubiri naye apate kaeneo labda awe free, aletewe mali, aanze either kutoa pasi moja ama, yani yule ni mchezaji ambaye ana uwezo utamwona kwenye matukio machache sana. Yani kwa mfano kwenye zile dakika 45 za kwanza pale ambapo atapata mpira labda kwenye matukio 10 akiwa analikaribia lango, matukio matatu yanaweza kawa ya hatari. Afanya mengine akawa very silent, akasubiri tena second half. Lakini kina Clatous utaona muda wote, sababu wao muda wote anautamani mpira. Anaweza kudrive, anaweza kucoordinate 1 2, akafungua sehemu, ana ile composure, akafika kwenye box akakuminya.
Composure.
Kwa hiyo ndio maana wale unawaona sana. Na kwa mfano kina Pacome utaona
Hapa juu pia Simba wanaonekana wanakaa. Tunazungumza sana eneo lao safu ya ulinzi, tunawataja kina Kagoma kwa sababu muda mwingi Simba wanacheza vizuri kupasiana wakiwa wapo kwenye hafu yao, ila juu ni mpira unaenda unapotea, wanarudi tena.
Unarudi.
Hakuna hiyo haja ya mtu kama Westo pia kwa sehemu ya timu.
binafsi sioni. Yes, kwanza unajua sio kila timu ina watu kama hao. Maybe ina mtu kama Chama na ni timu chache sana.
Yeah.
Hata hao wakubwa wenyewe ukiwafuatia unakuta hawana watu wa namna hiyo. Yes, na kwenye issue ya kuofa hicho kitu ambacho anakitoa Debora, ukiangalia Simba wanavyocheza mara nyingi, yeye ndo amekuwa akifanya hiyo kazi.
Yeah, hiyo ndio yeah.
Na issue za kutokea pembeni muda mwingi sana amekuwa ukimwangalia Ahoua huwa na operate upande wa kulia sana.
Kulia ya.
Na lile eneo huwa analiacha kwa ajili ya Debora Fernandes. Kagoma amekuwa akisifiwa kwa sababu yeye ndo huwa anabaki kwa ajili ya anakuwa kama holding pale, timu ikipoka mpira na kutenda anafanya recovery, anafanya interception, ana blocks nyingi. Hiyo hapo. Kwa hiyo sioni sababu sana ya kuweza maybe umbadilishe kabisa anatokea pembeni, aweza umadvance labda Fabrice Ngoma au Debora Fernandes kwa nini ile ambayo anacheza. Kwa mimi naona ni sawa tu.
Acheze kama namba 10.
Yes, kitu ambacho mimi nakiona ambacho kipo kwenye akili za watu wengi ni kutoka kwenye Simba ambayo kwa zaidi ya misimu 6 mpaka au 6 mpaka 7 hivi.
Chama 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 mpaka huku ambako sasa hakuna Chama sasa.
Wapo.
Ndio ambao kitu ambacho kinazunguka akilini mwao. Kunaweza kachukua muda sana watu wakazoea kwamba sasa hizi Simba inacheza haina hata mtu kama Chama. Kwa hiyo zile vitu ambavyo walikuwa wanaviofa Chama huwezi kuviona wakati huu. Kwa hiyo ni swala ambalo linaweza kachukua muda, lakini kwangu mimi ambacho nakiona kikubwa zaidi ni wale watu wanaocheza wale watatu, viungo shambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji kuwa na maelewano, kuwa na kikosi ambacho kinakuwa kinajirudia mara nyingi.
Kuna maelezo.
Mpaka muda huu ana watu watatu ambao wana hakika kwenye kikosi utaona si yeye Ahoua pamoja na Kibu Denis pamoja na Ateba.
Na Joshua.
Upo na
Awali watara itatusaidia kupata ushindi halali. Niite Patrick Filipo wa unajua nachosema nachocheka mimi nimesema VAR kumbe kaandika AVR. Sasa kuna muda mwingine huwa zinakuwa ni suggestions za simu, nasikia umeandika hivyo simu ikakubadilishia. Anasema bora tu wasemaji wa Yanga na Azam wawe marefa. Kisu kutoka Mpoku Singida, yeye ametuandikia hivyo. Mwingine ambaye ameandika hapa anasema Joyce Romalisa yupo timu gani? Elbariki wa Singida Mkalama ameandika hivyo.
Sagrada Esperanca ya Angola.
Sagrada Esperanca hivi alitoka Angola kipindi kile anavyokuja.
Ishapita huko.
Kwa hiyo amerudi kule ambako alikuwepo. Huyu anasema Salmini Hoza anasema hatarishi aliyoifanya pale kwa Zimbwe ilikuwa ni ipi ili tuseme alihatarisha hatari kwa Zimbwe? Kuna maneno yamezungumzwa mawili hapa, kuwa aggression na reckless. Alichokitumia hii ni matumizi makubwa ya nguvu.
Ya nguvu.
Reckless ni ile umenyanyua mguu umefanya nini. Kwa hiyo hatujasema aliingia hatarishi, tulikuwa tunazungumzia kwenye foul and misconduct, vitu vingine ambavyo vinajumuisha ukitokea umecheza mpira umeucheza kwenye mazingira gani, matumizi makubwa ya nguvu au ilikuwa ni reckless. Ehe, tuelewane hapo, maana hatuwezi kusema Wakanda akasema jamaa alihatarisha maisha. Ehe. Anasema Kasuga nasubiri kuona timu ya wachambuzi wanayosema eti timu kubwa mno barani Afrika, msije toka nyoya kama mlivyo ikataa Azam aibu. Hajatuambia ni timu gani ambayo tunasema ni timu ya wachambuzi au kuna timu ya wachambuzi inajulikana
Amesema timu kubwa.
Labda Kipenga extra.
Amesema timu kubwa.
Timu inayosemwa timu kubwa
Na zinafungwa na timu.
Ndio hapo sasa.
ila ni kiashiria cha uchumi mkubwa wa ligi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Ni kiashiria kwamba ligi hiyo ina uchumi mkubwa,
Na ni makubaliano na wakati mwingine mishahara ni makubaliano tu.
au sio?
Ndio maana kuna mmoja timu ya milioni 4, mwingine milioni 2, mwingine milioni 20.
Power of negotiation, mnakubaliana vipi?
Hicho tu. Yeah.
Eric Godiwe kutoka Ngomai Kongwa anasema mchambuzi wa Yanga wanasema kuwa goli letu la kupewa na mwaka huu tutafunga mpaka ya mkono, na hii ni tafsiri ya ubaya ubwela, huu ndo mwaka wa kuforce. Na kabla ya kupata break kuja kutazama mchezo mmoja wa ligi kuu hapo kesho, kwa bahati mbaya sana hizi pressure hizi ndizo ambazo viongozi ni wachache, wanao walaji wa football ni wengi. Kwa hiyo kuna muda mtu anaweza akasikia story kutoka kwa mdau au mshabiki ile yeye anaishi nayo.
Akaibeba.
Saa hizi mfano wanachokifanya kina Ally Kamwe kwamba kuna watu wanatumika, si ndio? Watu wanatumana kihujumu Yanga. Simba ni kama azungumzwe vizuri, apendelewe. Kwa hiyo kuna mtu amekaa kule, yeye anaamini kwamba saa hizi kinachofanyika mmoja anahujumiwa. Sasa umesoma hii message ikasema tutafunga mpaka ya mkono. Kwa hiyo hii sasa ndio inatengeneza pressure, na labda ndio tabia za mpira wetu, na sisi pia tumechagua kuishi katika mtindo huu, na inawezekana duniani kote. Sasa hivi tulikuwa tunaongea na wewe asubuhi, tukasema wachambuzi wa Tanzania mnaongea, ingia kwenye websites, majarida mbalimbali ya michezo ya Uingereza, afu kaangalie zikipigwa game weekend.
Majari na Ibra, mfano mzuri yani
Mnamjua Gary Neville nyinyi? Unajua kuna shida moja. Kukosolewa na kupokea ni jambo moja.
yeah.
Tukiwa tunaingia kwenye sala pili, tuzungumze tu ukweli. Mtu wa kwanza ambaye alipaswa kuwachukia waandishi wa habari na media alipaswa kuwa Ahmed Ally. Oya, msimu uliopita Simba imepigwa spana haijaitokea.
Msimu uliopita.
Mpaka kuna time Mangungu.